Naona kuna baadhi ya watu wanahangaika kujaribu kupotosha nilichokisema jana. Jana nimesema hivi, mabehewa 14 yaliyokuja ni mapya kabisa. Mabehewa haya ni kati ya mabehewa 59 ambayo serikali imeyanunua na yanatengenezwa kutoka Korea Kusini. Mabehewa ya mtumba yanatengenezwa ama yanakarabatiwa Ujerumani. Mabehewa ya mtumba bado hayajafika, yataanza kufika kati ya Januari na Februari mwakani, mwaka 2023. Na mabehewa haya yapo 30 pamoja na vichwa vyake viwili. Mabehewa haya ni ya ghorofa. Sasa naomba ndugu zangu, watu wasipotoshe. Alichokisema Mheshimiwa Rais ni kuhusiana na mabehewa yaliyotumika ambayo serikali imeyanunua kutoka Ujerumani, na mabehewa haya yanakarabatiwa bado. Kazi ikikamilika Januari ama Februari 2023, yani mwakani, yataingia nchini na Watanzania mtayaona, hakuna cha kuficha. Na Mheshimiwa Rais alisema kuna mabehewa tutakayonunua yaliyotumika, haya ndiyo tutaanza nayo, lakini kuna mabehewa mapya ambayo tumeyanunua, yako hayo 59, kuna vichwa 17, hivyo vinatoka Korea Kusini, lakini kuna mabehewa ya mizigo 1430 kutoka China na yenyewe bado yanatengenezwa, hayajafika. Narudia kuwaomba Watanzania tupuuze taarifa za upotoshaji zinazofanywa na baadhi ya watu, tena wengine kwa makusudi. Sikilizeni serikali inasema nini. Serikali ndiyo iliyoagiza haya mabehewa na ndiyo itakayowapa taarifa sahihi, na watu wengine ni wasihi. Haikupi sifa sana kuwapotosha wananchi na kuwajaza wananchi hasira, kwa sababu mabehewa sio sindano kwamba yatafichwa. Kama behewa limetumika litakuja na mtaoneshwa yaliyotumika, na mapya yamekuja, yapo, yako Dar es Salaam. Anayebisha aende akayaone, yapo. Kwa nini ukimbilie kwenye mitandao kwenda kupotosha watu na kuandika taarifa za uchochezi wakati mabehewa yapo? Si unakwenda mwenyewe, unakwenda kuyaona. Shida ni nini? Kuhusu bei, bado narudia kusema bei ambazo serikali kuhusu bei, bado narudia kusema bei ambazo serikali imenunua mabehewa na vichwa hivi vya treni ni bei ambazo ziko kwenye soko na ni baada ya kupitia mchakato wa manunuzi ambapo wazabuni wanashindana kuomba zabuni ya kuuza hivyo vichwa vya treni pamoja na mabehewa yake. Sasa kama mtu ana mashaka, unakwenda kwenye masoko ya dunia, utauliza bei za vichwa vya treni ni kiasi gani, bei ya mabehewa ni kiasi gani. Njoo serikalini, tutakupa specification, yani sifa za hayo mabehewa, katafute bei zake zikoje, badala ya kwenda kuwatisha tu Watanzania. Jamani, hivi vitu mbona viko wazi? Narudia, hakuna cha kuficha. Serikali hii inafanya mambo yake kwa uwazi, na hizi ni fedha za wananchi, hakuna sababu ya kuficha. Na ndio maana hata hizi takwimu zinapatikana, zinatolewa, hazifichwi popote.
Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kokote pale ulipo na kukaribisha bandari ya Dar es Salaam, ambapo meli kadhaa ambazo zimekwisha tia nanga hapa zinaendelea na zoezi la kupakua mizigo, ikiwemo meli ya Cosco Shipping ambayo imebeba behewa zipatazo 14 za reli ya kisasa ya SGR za Watanzania zikitokea nchini Korea ya Kusini zinazotengenezwa na kampuni ya SSI RST ya huko nchini Korea ya Kusini, na zoezi la upakuaji wa behewa hizo ndio linaendelea hapa kama ambavyo unashuhudia. Jumla yake ni 14 kati ya 59 ambazo zimeagizwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la Reli Tanzania TRC. Unataka kufahamu zaidi? Karibu sana mtazamaji.
Ulinzi maaskari, wananchi kule, boda boda, bajaji, mama ntilie, wakandarasi, madereva na viwanda. Oh, acha.
Hiki ambacho tunakishusha hapa ni mabehewa kwa ajili ya kubeba abiria. Haya ni mabehewa ya SGR, ni mabehewa ya daraja la kawaida na kwa idadi yako 14. Kazi inaendelea vizuri na leo ikiwa ni siku ya pili tayari tumekushafanikiwa kushusha mabehewa 6 mpaka sasa, lakini kazi bado inaendelea. Kwa mabehewa ambayo yamekwisha fika, tunasaliwa na mabehewa 45 ambayo hayajafika nchini, yanaendelea na matengenezo huko Korea Kusini, na kati ya hayo 45 mabehewa 15 ni ya daraja la juu, yani business class. Hayo mabehewa 45 yaliyobakia yatakuja kwa awamu na mpaka kufikia mwezi wa 5 mwaka kesho yatakuwa yameshakamilika.
Ndio mabehewa pekee tutakayokuwa nayo ama kuna mengine ambayo ni tofauti na hiki ambacho tunakiona?
Yapo mabehewa tofauti na haya ambayo tumeyaona. Kuna seti za treni za kisasa ambazo zinaitwa kwa Kiingereza EMU, yani Electric Multiple Unit, seti 10 ambazo zinatengenezwa nchini Korea Kusini. Yenyewe ina vichwa viwili na seti ya behewa jumla 8. Kichwa kinakuwa kila upande. Sasa hivi zinaendelea na matengenezo na zitakuja kwa kadiri matengenezo yatakapokuwa yanakamilika. Vitu vingine ambavyo vitakuja, kuna mabehewa ya mizigo ya aina tofauti tofauti ambayo kwa idadi yake ni 1430, lakini pia vipo vifaa kwa ajili ya matengenezo ya njia ambavyo na vyenyewe vipo kwenye matengenezo sasa hivi.
Mtazamaji, kama alivyoeleza mhandisi Lameck Magandi kutoka TRC, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la Reli Tanzania TRC imesaini mikataba tofauti tofauti ya vifaa vya uendeshaji wa reli ya kisasa ya SGR, zikiwemo seti 10 za treni za kisasa zinazotumia umeme maarufu kama EMU, vichwa 17 vya treni zinazotumia umeme, behewa 59 za abiria ambazo kati yake 14 ndio hizi umeshuhudia hapa zikishushwa kutoka kwenye meli hapa bandari ya Dar es Salaam, behewa 1430 za mizigo pamoja na vifaa vingine vya matengenezo ya njia na uendeshaji wa SGR. Nikwambie tu kwamba huu ni mwanzo tu na tuko hapa kuhakikisha ya kwamba kila kilichoagizwa kwa ajili ya reli hii ya kisasa tutahakikisha ya kwamba wewe Mtanzania unafahamu na kushuhudia kile ambacho kinaendelea. Kazi